To my channel. And also press this bell icon.
Wamechukua kombe la Toyota Cup. Niko na shabiki wa Simba hapa GB64, tuzungumze mawili matatu kutokana na mechi hiyo. GB64, kwanza kabisa naona umepiga sanda.
Nimepiga sana, nimepiga uzi wenyewe. Nimepiga uzi wenyewe, uzi mafuta. Sio vile vitenge vitenge vile.
Ile waliotambulisha jana ile wanasema ndio inaweza ikawa sare ya taifa bwana.
Kijela ile kijola. Ile ni sare kweli, ni kijola.
Sare ya taifa.
Kijola, sio sare ya taifa, ni kijola. Vile ni vijola.
Wanawafikia hapa GB64.
Hii ngoma hatari, hii hawezi kufika hapo. Wewe umeona hii kitambaa? Kitambaa hichi jezi ya Arsenal na ya Simba havina tofauti. Hapo haina nakshi nyingi. Sio humu ile jezi ya Yanga kama unaichukua unaiweka kwenye majani unaitafuta uione.
Uione.
Yaani zile labda kama watu wanajeshi wanaweza wakavaa.
Bwana, leo wamechukua kombe la Toyota Cup. Nafikiri umeshuhudia ule mtanange, moja ya mechi kubwa kweli kweli, mechi ya kibabe. Umewashuhudia watani zako. Tarehe 8 unakutana nao, kwa mziki ule utapeleka timu?
Yaani wewe watoto wadogo wewe Kaizer Chiefs mbovu. Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs ya moto inaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika finali. Na kava chuma tatu pale. Sasa wa Yanga wana kitu gani? Kaizer Chiefs ile mbovu. Kwanza kwenye ligi imeshika nafasi ya 10, sio ya 12, sio ya ngapi. Hamna timu, ndo wanatengeneza timu na ndio maana Mamuta na Saudi Nabi wanatengeneza kikosi sasa hivi. Hamna timu Kaizer Chiefs.
Performance ya Young Africans hujaiona hata kama ni timu mbovu.
Sasa yule Kaizer Chiefs amefungwa mpaka na wale TS Galaxy. Sasa wewe unashangaa Yanga kumfunga TS Galaxy, kamfunga 3-0 yule. Wala wazungu wamemfunga yule. Umeelewa? Hamna mtu alomfunga, wote wamemfunga Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanatengeneza timu, hawana timu sasa hivi. Hawana timu.
Wao wanasema kwamba wamekulipia kisasi. Wanaenda kulipa kisasi bwana. Nakumbuka mara mwisho Simba pale mlipoteza goli 4-0. Wao wamefunga 4-0, wamelipa kisasi.
Kwa timu ipi sasa?
Hii chini ya
Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs ya moto. Simba ya moto, Kaizer Chiefs ya moto. Kaizer Chiefs hiyo ambayo ilivyotutoa sisi ndio imeenda kucheza finali. Kaizer Chiefs hiyo ilivyotutoa sisi robo finali imeenda kumtoa Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Wanaingia finali, wanaenda kucheza finali Kaizer Chiefs. Sasa wewe sisi utufananishe na nani? Uifananishe na Kaizer Chiefs hii mandambo hii. Kuna Kaizer Chiefs
64.
hamna kitu, ishakufa, imebakia jina. Imebakia jina, hamna Kaizer Chiefs sasa hivi.
Umemwona Prince Mpumelelo Dube?
Mimi mechi nsachi sijaiangalia, nilikuwa kwenye hamasa. Hapa ndo nimefika sasa hivi ndo nikawa naangalia highlights za kwenye YouTube. Lakini sijaiangalia mechi. Nime kama dakika 10 hivi na bado ikawa ina staki staki. Mimi nilikuwa kwenye hamasa kwenye bonanza huko.
Mwembe Yanga.
Yeye mwembe yangu.
Vipi kwa performance ya Young Africans kwenye mechi hizi tatu, lakini pia kuelekea tarehe 8, unaiona itakuwa ni mechi aina gani?
Mechi ya tarehe 8 ni tarehe 8. Umeelewa? Mechi ya tarehe 8 ni tarehe 8. Dabe itabakia kwa nini dabe? Kwani kule amecheza na Simba? Hapo unakuja kukutana na vijana wadogo wenye umri mdogo. Umeelewa? Wakati yeye Yanga anacheza na vibonde huko South Africa, Simba yuko Misri. Sawa, nchi ambayo yenye ligi namba 1 barani Afrika. Sisi huko saa 1 leo tuna shughuli yetu. Umeelewa? Sisi tushacheza mechi moja, tushashinda 2-0, leo mechi ya pili. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu na game plan yake. Mechi ya dabi ni ya dabi tu. Hata watu wachezaji kutoka mbinguni, mechi ya dabi ni ya dabi. Dabi itabakia kwa dabi. Tarehe 8 kazi ipo. Wewe utakuja kuona mwenyewe.
Umetika kumshuhudia Chama pia amepiga hat-trick moja hivi, amepiga goli, amepiga mwamba, imegonga mwamba ile.
Kupiga nini?
Apiga free kick imegonga mwamba.
Sijaiona.
Hujaiona?
Sijaangalia mechi.
Hujaiangalia. Una chochote cha kuzungumzia Young Africans, bora Young Africans pamoja na kutoa hilo kombe?
Sina cha kuzungumzia, mimi ninachozungumzia ni Simba. Swala la Yanga mimi mechi sijaiona serious. Ningekuwa nimeiona mimi si mtu wa mpira ningezungumza. Sijaiona mechi hapo. Wewe umeingia hapa si umeona? Ilikuwa ina stack stack, sijaiona. Mimi nimeingia sasa hivi natoka zangu mwembe yangu.
Unaweza kuwapongeza pia kwa kutoa hilo kombe la Toyota Cup.
Pongezi lazima uwape kwa sababu ni Watanzania, wamewakilisha Tanzania, wamerudi na kikombe. Sababu wamepata kikombe, unawapa pongezi.
Sasa mchezo unaofuata ni saa 1, lakini pia mara baada ya hapo nafikiri mnaanza hamasa kuelekea Simba Day. Nini nataka kuzungumza kwa mashabiki wa Simba?
Sio tunaanza hamasa, hamasa zishaanza. Hamasa zimeanzia wapi?
Zimeanzia hapo Lerwe. Tukatoka tukaenda zetu hapo. Tukatoka Morogoro mjini pale tukafanya hamasa, tukatoka tukaenda Mikumi, Mikumi tukarudi zetu hapo. Na leo ni mwendelezo wa hamasa, tulikuwa na nini? Na bonanza. Umeelewa? Ubaya ubwela, ubaya ubwela nini? Bonanza ambayo imefanyika nini? Mwembe Yanga, matawi yote ya Simba yalileta timu zao pale, tumecheza mpaka hatimaye mimi nimeacha ndo anataka kuingia kwenye finali, nikawa nimepigwa simu kuna wageni huko. Ndio nikawa nimefanya nimechukua pikipiki nimewahi kurudi. Kulikuwa na wageni walikuwa wanataka kuja kujiandikisha nini kwenye tawi. Kwa hiyo nikatoka nimeacha ndo watu wanataka kuanza finali. Kwa hiyo hamasa zetu ziko juu. Yaani sisi huwezi ukatufananisha, sio jambo la kuuliza. Hamasa za Simba ni kitu kingine. Yaani bara East Africa. Yaani Simba tunaongoza kwa hamasa. Inawezekana hata Afrika kwa sasa. Na tumeanzisha vitu vingi. Na kila tunachoanzisha wenzetu huwa wanafanya nini? Wanaiga. Yaani vitu kama hivyo.
Mwitikio wa mashabiki wa Simba kwenye bonanza lile umeushuhudia?
Ni mwitikio ni mkubwa sana, mwitikio ni mkubwa, yani tumepachafua. Yaani kile kipande cha nini? Cha Mwembe Yanga tumekichafua vibaya mno. Yaani kile kimechafuka. Umeelewa? Ni nyekundu na nyeupe, ile Temeke yote pale ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo Simba kwa hamasa ni timu nyingine.
Nguvu moja imerejea bila shaka.
Nguvu moja imerejea bila shaka. Yaani tuko vizuri, na hata jana kama ulipita pita kwenye mitandao nilikuwa na mwenyekiti wangu wa Simba, umeelewa bwana eh? Yaani kuonyesha kwamba wana Simba hatuna bifu za nini za kuendelea, na nawasi watu wa Simba tusiwe na mambo kama hayo. Umeelewa eh? Inapotokea unaporekebisha jambo, ukiona limerekebishwa basi rudi mchezoni kutengeneza slogan yetu ya Simba nguvu moja. Maana kuna wajinga baada ya kuniona mimi jana naongea na mwenyekiti wangu tayari wameingia kwenye fikra tofauti na kusema kwamba wao wametusaliti. Sasa sijui nimewasaliti kwenye lipi. Kwa wao walikuwa wanataka tukae katika kubezana bezana tu. Sasa wakati tunapigizana, tunaendelea kupigizana kelele, wenzetu kwa wanaendelea kujipanga nini kingetokea. Alafu mwisho wa siku, umeelewa? Kwa sababu Simba haifanikiwi bila slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na uwezo ukapata Simba nguvu moja mpaka mashabiki na wanachama na viongozi tuwe kitu hichi kimoja. Yeye bado yuko nini kwenye madaraka, na muda bado unafanya nini? Unamlinda, na katiba bado inafanya nini? Inamlinda. Umeelewa? Kwa hiyo ni vyema kukaa pamoja, sawa, na kushirikiana ili kutengeneza Simba iliyokuwa imara, ili tupate slogan yetu ya Simba nguvu moja.
Hao mashabiki naona pia nimekutana nao pia kwenye comments. Wengi wanasema kwamba GB labda ameshapewa hela sasa hivi. Wanatamani uendelee kukosoa uongozi. Unawaambia nini wale watu?
Sasa kama kuna hela na yeye akosoe aitwe apewe hela, kwani kuna mtu asopenda hela? Kama hela zinatolewa kiboyaboya hiyo. Mimi ningetaka hela ningechukua kipindi kile huko. Ningechukua hela upande wa pili. Ningesaliti Simba au ningechukua hela Azam juzi kati. Umeelewa eh? Ningehamia Azam. Siliwaambia Azam kwamba Chama akienda Yanga mimi nitakuja Azam. Ningechukua hela kule. Mimi sina njaa. Mimi nasikilizwa na mashabiki wangu, sina njaa. Umeelewa? Ila kikubwa mimi ninafuata kichwa changu. Alafu nafanya vitu kwa maamuzi ya kichwa changu. Sifuati akili ya mtu. Na mara nyingi angalia clip zangu. Hakuna clip niliyosema simtaki Mangungu forever. Nilichosema natoa option mbili. Aidha uongozi ujitathmini au ujifanye nini? Ukishindwa kujitathmini ujiuzuru. Sasa kama umejitathmini, tathmini ni nini? Maana yake unaangalia matendo waliokuwa wanafanya na matendo wanayofanya kwa sasa kuelekea msimu unaofuata. Naangalia mimi nafanyaje, najifanyia tathmini mimi mwenyewe. Naangalia vile nilivyokuwa navipigia kelele ninavyovihitaji vimefanywa kazi. Umeelewa? Si umeelewa? Nimeongelea swala la wanachama kwamba Simba kwa nini haitaki kusajili wanachama wapi? Tayari ishafunguliwa, wanachama wapi wanafanya nini? Wanaanza kusajiliwa. Umeelewa? Nimeongelea swala la mchakato, atuambie unakwama wapi? Tayari mchakato unaelekea mwishoni. Umeelewa? Nimeongelea swala la katiba, mbona tumeingia kwenye mkutano mkuu lakini still bado katiba mpya haitoki. Katiba mpya si imetoka? Umeelewa? Nimeongelea swala la TFF kudhamini. Tayari viongozi wangu washaniambia hilo swala wanalifuatilia, na ndio maana wameleta sio mpya. Atalifuatilia hilo swala, mdhamini mmoja kudhamini timu zaidi ya ngapi? Zaidi ya mbili. Umeelewa? Nimeongelea swala la usajili. Kwa nini Simba tunaleta wachezaji ambao hawaendani na hadhi ya timu yetu? Wachezaji ni wazee, washachoka. Umeelewa? Hawakutolewa wazee. Na wachezaji waliokuja si MVP. Tumeleta MVP, Simba alishawahi kusajili MVP wa Ivory Coast. Sio kwa MVP wa kwanza alikuja Yanga Aziz Ki. MVP wa pili alikuja wapi?
Kaja tena Yanga Pacome Zouzoua. Mwaka huu MVP tumemchukua sisi. Jean Charles Ahoua. Tumechukua MVP Nigeria. Tumemchukua beki bora wa ligi ya Ivory Coast. Mpanzu anakuja. Tumechukua Kagoma kiungo bora. Na wachezaji wote wana umri mdogo. Tumechukua Joshua Mutale. Zambia moja, Zambia Finance. Sasa wewe unataka nini ndugu yangu? Tunachokitaka ndio haya. Bosi amerudi kwenye kiti chake, amekuwa nani? Maana yake huku ni kumkosea heshima bosi wetu Mo, kwa sababu Mo alivyoingia tu, umeelewa, kwenye kuwa mwenyekiti wa bodi, kuchukua nafasi yake sasa baada ya kupishwa na Try Again, kitu cha kwanza alichozungumza ni umoja na mshikamano ndani ya Simba, kutengeneza Simba nguvu moja. Sasa mimi kwa nini nisimfuate bosi wangu anavyotaka? Nikusikilize, who are you by the way? Nimemsikiliza bosi anataka na ameunda kamati ya maliziano, si ndio? Kamati ya maliziano ile inazunguka Tanzania nzima kuwapatanisha watu, kutengeneza kitu kinachoitwa Simba nguvu moja. Na ile slogan ilitolewa kwenye nini? Kwenye katiba ya Simba, lakini katiba mpya imerudishwa slogan ya Simba nguvu moja. Kama viongozi wao wamesameheana, wamesameheana, kila dalali wote umeona wamerudi. Viongozi wale wa zamani wote wamerudi, wako wanafanya kazi pamoja na viongozi. Mimi nani GB 64 Sudi nikafanya kazi na uongozi? Hata kiongea shauri yake, mimi ninachoangalia Simba yangu inafanya nini? Umeelewa? Lakini sina cha pesa, sina cha nini. Wala hamna chochote nilichopewa. Mangungu jana tulikutana kwenye dua, sehemu ambayo wana Simba wote tunafanya nini? Tunakutana kwenye dua. Na watu wengi wamefurahi baada ya mimi sawa kupatana na nani? Na kiongozi wangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na yeye mwenyewe amefurahi sana. Wote sasa hivi kitu kimoja, Simba nguvu moja.
Kwa maana ya kwamba sasa hivi wewe na Mangungu ni fresh na mnakwenda kujenga Simba mpya sasa.
Sio Mangungu tu, uongozi wote wa Simba. Umeelewa eh? Wanamjua GB alikuwa anafanya kazi ya aina gani na GB amechangia vipi katika kuirekebisha Simba yake, na haya maboresho yanayofanyika ni GB 64. Amefanya kazi kubwa. Lakini mwisho wa siku matunda tutakula wote. Kelele nimepiga mimi, jela nimeenda mimi, kutukanwa nimetukanwa mimi, lakini matunda tutakula wote wana Simba. Lakini lengo letu ni kuijenga Simba iliyokuwa imara na kutimiza msemo wa wazee wetu wa wahenga. Ule msemo ni mbaya. Huu msemo wa Simba nguvu moja, ule ukiuweka pembeni, Simba tusipoufuata tu ule msemo lazima tupotee. Ulitolewa misimu mitatu, misimu mitatu yote tumepotea. Umerudi na uhakika na Simba nayo imefanya nini? Inarudi.
Wengine watakuwa wamekaa tu na uhakika kwamba unarudisha kila kikombe msimu huu. Wao pia wamesajili GB 68.
Ah, mababu, wewe sikutisha kuwafunga Kaizer Chiefs kule, wote utakuja kuona shughuli hapo. Zile ni mechi za mipango za kuwekana sawa tu.